Ujumbe wetu siku ya leo ni true worship. True worship, sijui nitaitafsiri aje na Kiswahili. Kuabudu kwa kweli, true worship. Na ninapoanza niseme ya kwamba when we hear about worship, what comes into our mind? Tunaposikia kuhusu kuabudu, ni nini huja kwa mawazo yetu? Mara nyingi inakuwa ni kuimba, kuinua mikono, kupiga magoti, even bowing down ama kuinama chini, offering our sacrifices and our offerings. Majority of the times when we hear about worship, that is what comes to our mind. And I want to say that all these are expressions of worship, but they don't really define true worship. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni njia, expression ninakosa jina, ni njia za kuonyesha kwamba tunamwabudu Mungu, lakini hazielezei hasa kumwabudu Mungu kwa kweli ni nini. Bwana Yesu asifiwe. And I want us to look in the book of John chapter 4 verses 20 to 25. Hapo ndio tutaanzia. John chapter 4 verses 20 to 25. This is what the Bible says. Our fathers worshipped in this mountain, and you say that in Jerusalem is a place where men ought to worship. Jesus said unto her, Woman, believe me, the hour cometh when you shall neither in this mountain nor yet at Jerusalem worship the Father. You worship you know not what. We know what we worship, for salvation is of the Jews. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. The woman says unto him, I know that Messiah cometh, which is called Christ. When he is come, he will tell us all things. Ikisoma na Kiswahili, Biblia inasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unasadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na nataka uone hiyo roho haijaandikwa na R kubwa, imeandikwa na R ndogo. Na kama ni English haijaandikwa na S kubwa, imeandikwa na S ndogo. Kwa sababu nitawaelezea kwa nini. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke Msamaria aliyekutwa na Yesu katika kisima cha akiteka maji. She was at the well drawing water, and Jesus trying to strike a conversation of evangelism with her, ama Yesu Kristo akijaribu kuanzisha conversation ya kuleta evangelism kwa ule mama, akamuomba maji ya kukunywa.
Na yule mwanamke akamwambia, mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi. Sisi hatuwezi ombana maji, kwa sababu Wayahudi na Wasamaria hawakuwa na relationship nzuri sana, na tumeona hapo chini akisema ya kwamba kulikuwa hata na conflict ya worship, ya kwamba Wayahudi wanasema kwamba watu wanafaa wakaabudie katika Yerusalemu, nao Wasamaria they had a different opinion. And when Jesus was talking to this woman, alikuwa anaona maisha ya huyu mama zaidi ya kile huyu mama alikuwa anaona. Na Yesu alikuwa anaona ya kwamba moyo wa huyu mama ulikuwa na kiu cha Mungu, lakini hakujua jinsi aipate. Kwa sababu ukisoma Biblia utaona ya kwamba Yesu alipoanza kuelezea huyu mama maisha yake, alimwambia katika maisha yako umekuwa na wanaume 6 na hata ule uko naye sahihi si wako. Na akamwambia ya kwamba maji ile mimi niko nayo nikikupatia hautaona kiu tena. Na nataka ukumbuke ya kwamba pale chini tumesoma mwanamke huyo anamwambia Yesu hata sisi huwa tunaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Anaabudu lakini ako na wanaume 6 na hata yule ako naye saa hiyo sio wake. Bwana Yesu asifiwe. So there are times people can worship but it is not true worship. Bwana Yesu asifiwe. Then what is true worship? Bwana Yesu asifiwe. One of the things we must know is that true worship involves our spirit. Na ndiyo maana imeandikwa roho na R ndogo na spirit na English na S ndogo. Kwa sababu ingekuwa ni roho wa Mungu ingekuwa imeandikwa na R kubwa. Ingekuwa ni roho wa Mungu katika Kizungu ingekuwa imeandikwa na S kubwa. Because the Holy Spirit, we don't write him with small letters, but we start with capital letters. Kama ni H, ukiandika Roho Mtakatifu lazima hata ukienda kwa Biblia itumie H kubwa na S kubwa. Lakini kama ni spirit ya mtu inaongea kuhusu ama roho ya mtu inaongea kuhusu, itatumia S ndogo kama ni English na itatumia R ndogo kama ni Kiswahili. And that is very important for you to understand when God is talking that when the true worshippers will worship, they will worship in spirit and in truth. He is not referring to the Holy Spirit, but he is referring to the spirit of man. Bwana Yesu asifiwe. And I want you to see that this woman, she was a worshiper. Anasema sisi tunaabudu, lakini nataka ujue anaabudu akiwa na wanaume wangapi? 6. Bwana Yesu asifiwe. So the worship that this woman had was not satisfying her, ama haikumuridhisha kiasi ya kwamba alikuwa na kiu mpaka akaenda kutafuta wanaume hao wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo when we do not come to the true worship of God in our lives, what will happen? We will not satisfy the hunger of our spirit ambayo inaleta craving ya mambo ya nje ambayo yanaweza kuangamiza mtu wa ndani. Jina la Bwana litukuzwe. And that is why you will find people, they are in church, but they are still committing adultery. Yaani wako kanisani na bado wanafanya usherati. Wameokoka na bado wanafanya usherati. Wameokoka na bado wanaenda kwa manabii wa uongo. Wakapatiwe chumvi na maji wakaweka kwa nyumba. Kwa sababu gani? There is something ambayo bado imebaki. Hakujapatikana true satisfaction. It is very, very sad that in the days we are living in, you will find somebody who have been to a witch doctor during the weekday and is in church on Sunday. Then it means there is a problem with the worship that we have in the days we are living in. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu anapoongea na huyu mama anamwambia aje, maji ile mimi nitakupatia ukiikunywa. And Jesus is not referring to maji ile sisi tunakunywa kama hii, kama hiyo mama alikuwa anachota. Anarifaa kwa maji ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nikikupatia hiyo maji ukiikunywa hautaona kiu tena. Ni kumaanisha nini? All the things zinakusumbua katika maisha yako zitakuja kumalizika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Yesu akamwambia watakaomwabudu Bwana katika kweli, those the true worshippers, they will worship God in spirit, in their spirits and in truth. What is the truth? The truth is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Why was this worship ambayo huyu mama walikuwa nayo haikuwa ina Offerings, they will give their sacrifices, they will do the things that they are supposed to do, but their hearts were not there. Bwana Yesu asifiwe. And how many times do we come to the house of God, we sing, we lift our hands, we give our offerings, but our hearts are not really there. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo hiyo worship, it does not really become a true worship, it becomes a ritual worship. Bwana Yesu asifiwe. And when there is a ritual worship, there is no spiritual encounter with God. And the only thing that can change the life of a human being is a spiritual encounter with God. Na kwa hivyo kama tutapata kuabudu Bwana katika kuabudu kwa kweli, ni lazima tutafute ku-encounter na Mungu katika roho zetu kupitia neno lake ambalo ni Kristo mwenyewe. Na anamwambia aje hapo chini, tunajua kwamba Mesia anakuja na akikuja atatuambia mambo yote. And Jesus is the word. And the Bible says, who worships in spirit and truth. So our worship must come from our understanding and our encounter with Christ. Bwana Yesu asifiwe. Then it shall be a true worship. Sisemi ya kwamba kuimba nyimbo kanisani Sunday na kutoa dhabihu zetu na kukuja tuinue mikono ati haina nafasi. Iko na nafasi, lakini worship. But we must start from the primary worship so that our secondary worship will become significant before God. When we do not start with the primary worship and then go to the secondary worship, mara nyingi tunafanya tu the secondary worship. Then that worship inakosa kukua na impact. And that is why you will find people giving their money in church, their time, but they did not see the effect. Why? Because they did not have the primary worship, they only had the secondary worship. Because me, I know everything you do for God and according to the word must bring an impact in your life. Because that is the word of God and God does not lie. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumikia Mungu hapa kanisani, ni lazima hilo jambo libadilishe maisha yako. That is given, it does not have an argument because it is the Bible. Bwana Yesu asifiwe. But it all depends, how do you do it? So then, where does true worship begin? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba true worship must involve our spirits, roho zetu, and the truth of the word of God first before we express it with our words and our actions. True worship must involve our spirits and the truth of the word of God first before we express it in our words and our actions. Bwana Yesu asifiwe. True worship starts with our hearts responding to God for who he is. True worship starts with our hearts responding to God for who he is. Bwana Yesu asifiwe. As he is revealed to us by the word of God. Bwana Yesu asifiwe. So the person who does not have a revelation of who God is cannot worship God in truth and in spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kama tuta worship na worship itakayomguza Mungu, ni lazima tumjue Mungu kwanza yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuabudu Mungu kwa kweli kutatokana na ufahamu ya kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaendelea tukiona tutawezaje kuelewa kujua Mungu ni nani. True worship is about loving God first and fearing him in our hearts. True worship, the primary thing katika true worship ni kumpenda Mungu na kumwogopa. Na Biblia inasema kama unampenda Mungu utatii amri zake. Kama unamuogopa Mungu utachukia dhambi. So you cannot offer true worship if you will not obey the commandments of God. You cannot offer true worship if you don't fear sin. That means you cannot worship God effectively when there is sin in your life. Bwana Yesu asifiwe. And that is why the Bible says, I think it is in the book of Matthew, kabla haujatoa sadaka yako, kwanza fikiria. Kuna mtu mmekosana, hebu enda kwanza msikizane. Na kutoa sadaka sio hii tu. Usipande hapa madhabahuni utuongoze sifa, na unajua kuna mtu mmekosana. And that is why we announce to you people 1 week before we have a Lord's table. Ndiposa ujitayarishe, maana hatutaki mtu yeyote apokee judgment hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio ujiangalie, usikuje katika meza ya Bwana ukijua haujakaa sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Usije ukasimama kwa madhabahu kuhubiri ama kuongoza ama kuimbisha ukijua umekosana na mtu. Kwanza enda kwa huyo mtu, msameheane. Hata kama hata kusamehe, umwambie umemsamehe, ndio ukue na the ability to come to the altar. Then your worship will be acceptable. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes people will fight in the house. Waambiane ile maneno yote wataambiana. Alafu warudi wakuje kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. And that is why majority of the times tunaona kanisa likikosa impact. Because we are not doing the work. Because true worship must originate from our spirit, knowing the truth and obeying the truth. Bwana Yesu asifiwe. So our worship, this results to expressing it physically. When we know the word of God, we resort to expressing it physically by obeying Him. This is demonstrated in our actions. Kwa hivyo, true worship is demonstrated in your lifestyle. How do you live? Nikikuja mahali unakaa, nikikuja mahali unafanya kazi, nikiuliza mama fulani ama baba fulani na ameokoka, kweli unajulikana umeokoka? Kwa sababu worship yako inaanza huko, sio hapa. Tukikuja hapa tuinue mikono na kule hatujakaa lifestyle ambayo inamtukuza Mungu, hiyo ni drama tunafanya. It is just a show. It is just like any other, what can we call it? An entertainment gathering. There is a great power that comes in the gathering of the saints. But in the gathering of the saints, hao saints ni lazima wakuwe ya kwamba katika wiki mzima they have lived a lifestyle that glorifies God. When I come to your place of work, je, nitapata ushuhuda? Nikikuja kwa nyumba yako, nitapata ushuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama madhabahu ya Mungu yatakuwa na impact ya kubadilisha maisha ya watu, madhabahu hii imejengwa na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. When these hearts gather together, because each heart here has an altar. Kila moyo hapa ni madhabahu. Nayo madhabahu hii ya hii mioyo ndio ina determine imekaa namna gani, ndio madhabahu hii ikafanye kazi. And that is why you either see in the gathering of the saints the manifestation of the Holy Spirit, or you see in the gathering of men dryness. There is not the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu impact ya madhabahu inatokana na maisha ya watu wale ambao wamekutana. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema katika kitabu cha The Acts of the Apostles, inasema ya kwamba walipokutana pamoja wakiomba, wakimega mkate na wakifuatilia katika mafundisho ya mitume, nguvu za Mungu zilitembea pamoja na wao, na viwete walipona, vipofu wakapona, wengi wakafunguliwa, wengi wakaokoka, na maisha ya watu yakabadilishwa. When the Bible is talking about the church, it is not talking about these walls. It is not talking about these chairs. It is talking about the people who come to meet inside these walls. So when the Bible is telling you about the church, always remember the Bible is talking about me and you. When you hear the church, kanisa imeharibika, ni nani? Mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ni vizuri tujiangalie sisi tukiwa kanisa, kama tutatembea na tukiona nguvu za Mungu zikikaa katikati yetu. Nataka nisome maandiko katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 17. Na nataka ushike hilo neno kwamba worship ni lifestyle yako. How is your lifestyle? We are living in the days when people are saying that nobody is holy. Hakuna mkamilifu. Kwa hivyo people are living carelessly. After all, hakuna mkamilifu. Naye shetani ametumia hilo jambo kuhadaa watu wengi. Nalo kanisa linakaa katika desperation because the Holy Spirit will not operate in a place which is not favorable for him. Biblia inasema yeye halali nyumba moja pamoja na shetani. Kwa hiyo ni lazima tujielewe maisha yetu tunakaa namna gani.
Kama Roho Mtakatifu atatembea pamoja nasi. Wakolosai 3 mstari wa 11, Biblia inasema, "And whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him." Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, kwa neno au kwa tendo, lifestyle, mambo yale unafanya, mambo yale unaongea, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. So kama sisi tukiwa Wakristo tutaona nguvu za Mungu katika maisha yetu, we must be careful of our lifestyles. The way you live in secret, when nobody is seeing you, should be the same way you live in the open where the brethren are. Maisha ile unakaa huko sirini ambako hakuna watu wanakujua, ikuwe ni sawasawa na ile unakaa katikati ya wale watu wanakujua. Bwana Yesu asifiwe. That the Holy Spirit can give a testimony about your life. True worship begins with an encounter with God in the spirit man. True worship begins with an encounter with God in the spirit man. Ni kumaanisha nini? Mtu ambaye hajapokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, worship yake haiwezi kuwa complete. Their worship can never be complete. Because true worship begins with the Spirit. And the Spirit must have an encounter with Christ first, ndiyo ikaweze kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Kitabu cha John chapter 3 verses 3, tasoma verse 3, tasoma verse 5 na 6. Biblia inasema, Jesus answered and said unto him, "Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God." Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Huyo ni Nicodemus alikuwa anaambiwa na Yesu, na akawa na hofu sana, akaulizaje, awezaje mtu kuzaliwa, verse 4, akiwa mzee? Because he was an old man, he was asking, how do I go back to my mother's womb and be born again? I'm already an old man, and maybe his mother had already passed away. And Jesus answers him in verse 5. Jesus answered, "Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water, of the Spirit, and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God." Verse 6 inasema, that which is born of the flesh is flesh. That which is born of the Spirit. Na nataka wewe uko na Bible ya Kizungu, angalia hizo spirit mbili. That which is born of the Spirit, spirit ya kwanza iko na S kubwa. Spirit ya pili iko na S ndogo. That which is born of the Spirit with a capital S is spirit with a small s. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili nasema kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Na verse 5 inasema, je, akajibu, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, na nataka uone hiyo roho ni capital R, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu aliye na kiu cha kumwabudu Bwana. And when Jesus Christ was talking to this Samaritan woman, alikuwa anamuongelesha kwa nini? Kwa sababu aliona kiu cha huyu mama. Unaona wakati anamuongelesha, she's talking to him about worship. But innocently, she does not understand what is true worship. And because Jesus cares about people, he wanted to reveal himself to this woman so that she can know what is true worship. Na ndio akaweza kumwabudu Bwana katika kweli na katika roho. Na tunaona ya kwamba after her encounter with Jesus, her life changed. She even became an evangelist. Bwana Yesu asifiwe. Because she came to an encounter with Christ. Na Biblia imetuambia hapo, Yesu Kristo akamwambia Nicodemus yeye mwenyewe, kama mtu hatazaliwa kwa roho na kwa maji, hatauona ufalme wa Mungu. Na ndiposa tukamwabudu Bwana, ni lazima kwanza tuwe ndani ya ufalme. Hatuwezi kumwabudu tukiwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima kwanza tujue kuhusu ushirika wetu na Mungu kama tutamwabudu katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. After being born again, what is next? There is a process of transformation by bringing our thoughts, our words, our deeds under his lordship.
Bwana Yesu asifiwe. And this is what we call transformation. After encountering God now in the spirit and being born again, because mwanadamu yeyote amezaliwa dunia hii spiritually anazaliwa akiwa amekufa, kwa sababu sisi ni uzao wa Adamu, na Adamu alipotenda dhambi tulishiriki tukiwa katika mifupa yake kwa hiyo dhambi. Kwa hivyo kila mmoja atazaliwa dunia hii tangia Adamu alipoumbwa anakuwa amekufa spiritually. Lakini Mungu huanza kuuliza dhambi. Mtoto akikufa akiwa between 0 years to 7 years, huyo hahesabiwi. Na ndio maana mtoto wako anapofika from 7 years, 8 years, wewe ukiwa Mkristo, kalisha mtoto wako chini, umhubirie, and then umwambie kama angetaka kuokoka, umwombee ombi la toba. Mwalimu wetu wa Sunday school ako hapa. I hope she does that. Preaching to them and calling them for an altar call. And tukienda kuwabatiza, nitawabatiza because I know they are saved. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba wakifundishwa neno watakaa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So don't take chances with your children. Kwamba mtoto wako amefika miaka 8 na hujawahi mkalisha chini mwambie na usimhubirie kama hivyo na kuhubiria, unarudi level ya mtoto ya kumuelezea kwa nini dunia iko hivi, kwa nini dhambi iliingia. You just pray God will give you the words. And then you ask her or him, ungetaka kuokoka? Akikwambia muombee, na kama hutaweza kumuombea niletee, nimuombee wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutambatiza. Na hao watoto wakifundishwa hata Roho Mtakatifu watajazwa. And those are the people who make the greatest impact in the world. Why? Kwa sababu hawajachafuliwa na dunia. Wakiingia katika Mungu saa hiyo, kuna mambo mengi ambayo hawatapatana nayo ambayo ingewafanya kwamba wazuiliwe kuingia katika Mungu, ama wakiingia wapigane vita nyingi kabla hawajakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kila mwanadamu amezaliwa anakuwa mwenye dhambi. Na kwa hivyo unapokuwa na encounter na Yesu Kristo unaokolewa, sasa umequalify kuingia katika true worship. You have started the journey. Saa hiyo unaweza kuabudu katika kweli na katika roho, na umeanza kujua, lakini haujajua ukweli mwingi. Na Mungu huenda akikufundisha na vile unavyoendelea ukijua. By the way, wacheni niwaambie, judgment yetu hapa haifanani. Jina la Bwana litukuzwe. The way God will judge us here, it is not the same, because we are not in the same level spiritually. Na ndio maana unasikia Biblia ikisema walimu watahukumiwa zaidi, kwa sababu ndio wanajua ukweli mwingi. Jina la Bwana litukuzwe. Who are the teachers, the pastors, the shepherds? Because they have the greatest revelation. So kulingana na vile umeendelea ukijua Mungu, ukifanya dhambi na unajua Biblia imekataza, inahesabiwa dhambi. Ukikosa kufanya jambo na unajua Biblia imesema ufanye, inahesabiwa dhambi. The Bible says in the times of ignorance sikuuliza, lakini sasa ambapo mumejua ninauliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo every word you have heard ukihubiriwa, you shall be held accountable by that word. Jina Bwana litukuzwe. Kwa hivyo let us not take the word of God for granted. So tunapoanza process ya transformation, tunaingia sasa katika kujua jinsi ya kumtolea Bwana. Na ndiyo maana unaona kanisani hatuwezi kuchagua mtoto wa kiroho tumpatie leadership. Hatuwezi kuchagua mtoto wa kiroho tumpatie ati aingie katika ministry. We cannot give you here when you are less than from 2 years. We can't. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kukuendeja maisha yako. The Bible says you have put that person in the danger of being tempted by the devil. Why? Because huyo mtu ni mtoto kiroho. Jina Bwana litukuzwe. Na hata tunapochagua leadership ya kanisa na watu tuwapatie responsibility huku, I don't look at you by the way you look physically. I look at your maturity, the fruits of your life. Unakaa aje maisha yako? It is not about how much money you have. It is not about how eloquent you are. It is not about how much English you have. No. Looking at the trend of your life. What are the fruits of your life? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nikiwa mbele za Mungu, I am responsible of the church. So, if I will give somebody work, nitampatia kwa kuangalia maisha yake na nijue huyu mtu nikimpeleka hapo Sitamhatarisha kwa sababu maisha yake vile ameishi, anaelewa wokovu ni nini na anaenenda katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa mtoto wa kiroho ni kukupatia kazi, nimekuweka kwa hatari, kwa sababu hata haujui. Mara nyingi unajipata ya kwamba wakati unaendelea ukifundishwa ndio unaanza kujua, okay, hiyo ni dhambi. Na ndio maana hata wakati tunaitwa katika mwito unaambiwa utakuwa mchungaji, sio uambiwe utakuwa mchungaji na ufikirie utakuwa kesho. Ndio maana unaona Mungu anachukua muda mrefu sana wa kutayarisha mtu ambaye atakuwa in the fivefold ministry. The fivefold ministry ni pastor, prophet, apostle, evangelist and teacher. Hao watu wanatayarishwa kwa muda mrefu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wataaminiwa the administration of the church. They are the pillars of the church. They lay the foundations of the church because they are the ones whom God has entrusted to the doctrine of the word. Nitakuja kufundisha kuhusu doctrine ni nini, na niwafundishe doctrine ina affect maisha ya mtu na nini, kwa sababu doctrine ni ya muhimu sana. Ninakumbuka wakati mimi niliokoka tukiwa wadogo, nilikuwa ninaona watu wako na slippers, mguu imekatika mpaka unaweza kuweka shilingi hapo, lakini wamejawa na roho. Na nderaga Ngai kihonoko mwathani akorwo nĩ gĩkĩ, please tuonane mũthenya ũngĩ. Bwana asifiwe. You know why? You know what is doing working? Doctrine. Doctrine ndio inafanya vile unafikiria. Doctrine ndio inafanyaga uone mtu amefunga kitambaa mpaka hapa na amevaa nguo inafika wapi? Bwana Yesu asifiwe. It is doctrine. Doctrine ndio inafanya watu uone wakipewa maji wakamwaga kwa nyumba, zingine wanapewa chumvi. Doctrine ndio inafanya uone mtu ameweka inaitwaje anointing oil kwa kibeti, ati akiingia kwa gari anajipaka hapa ndio isianguke impatie accident. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Doctrine ndio inafanya uone watu wakiweka tumifupa ya inaitwaje nguruwe kwa nyumba. Doctrine. Let me tell you, doctrine is very key in your life. If you do not get the right doctrine, let me tell you, you are in danger. Doctrine ndio inafanya hawa watu wa dini ya Kahonokia hawawezi enda hospitali, hawakunywi dawa, mtoto hawezi dungwa sindano. Doctrine ndio inafanya kuna watu wanasema hawawezi soma. Doctrine ndio inafanya kuna watu hawawezi tumia simu iko na technology. It is doctrine. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you, doctrine can either make you fall or stand. So you need to be very careful about doctrine. And that is why whatever you listen to or whatever you read, you are supposed to know where is this doctrine coming from. Jina Bwana litukuzwe. Na ndio unapoelewa doctrine inatoka wapi, itakusaidia. Jina Bwana litukuzwe. Doctrine ndio inafanyaga mtu aambiwe huyo sio bwana yako. Mungu anasema huyo sio mume wako. Doctrine. And Jesus Christ has warned us so much about false doctrine. And doctrine will also determine your worship. Bwana Yesu asifiwe. Because if you do not get the right doctrine, then you will never have the right worship. Jina Bwana litukuzwe. If you will not understand that you cannot worship God in sin, let me tell you, utafanya kazi nyingi ya bure. Because you will offer sacrifices that cannot be acceptable. Not because God does not want to accept them, but because God cannot go against himself. Jina Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunapoelewa the right doctrine, tutaweza kumwabudu Mungu na njia inayofaa. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapoingia katika transformation, hapo ndio tunaingia katika sasa kusoma doctrine. And that is why it is good not only to hear the word. Hapa tunakuwa na dakika kama ngapi? 45 tukienda sana za kuhubiri. Kwa hivyo ni vizuri wewe mwenyewe maisha yako ujifundishe kujisomea Biblia. Biblia inasema ya kwamba Mungu atatupatia roho wake na atatufundisha. So after we have come from church, and that is why I say come with a book and a pen so that you can write. After writing, go continue to study for yourself, because the Holy Spirit will continue to expand it for you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Roho Mtakatifu hutufundisha. Jina la Bwana litukuzwe. Wale wameingia kama wamechelewa, tunaongea kuhusu true worship. And we read the Bible in the book of John chapter 4 verses 20 to 25. Now, that was our main scripture. And I'm going to read now Romans.
Chapter 12 and verse 2, the Bible says, "And be not conformed to this world." After you have been saved, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Bwana Yesu asifiwe. So, in order for you to come to the place of the true worship, there must be transformation in your life. You cannot worship God the way you are without transformation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hautaelewa mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Na mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu siyo yale tu Bwana anataka na maisha yako. Mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu ni sawasawa na kuelewa jinsi Mungu anavyotaka uishi hadi na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. When we have our marriages, when we become saved, grounding our marriages on the truth. Bwana Yesu asifiwe. Mume aliyeokoka hawezi kubehave kama mume ambaye hajaokoka. Huyo mtu basi worship yake itakuwa ya bure. Ni lazima ajifundishe neno la Bwana linasema nini kuhusu responsibility yake kama mume. Mke aliyeokoka hawezi kubehave kama mke ambaye hajaokoka. Basi worship yake itakuwa ya bure. Ni lazima yeye ajiwekee misingi inayolingana na kile Biblia inasema jinsi mke anavyofaa kubehave. Bwana Yesu asifiwe. Mwanabiashara ameokoka hawezi kufanya biashara kama mwanabiashara hajaokoka. Akifanya hivyo worship yake itakuwa bure. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa amecompromise misingi yake. Kwa hivyo madhabahu ya maisha yake yatakuwa yamekataliwa. And I want to tell you that is why some people give their tithes and they don't see the effect. Because the effect of what you give is in relation to the altar, that is the church altar and your altar. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya maisha yako iko namna gani? Wakati nguvu za Mungu zinashuka hapa, zitafanya kazi in relation to the altar, the church altar and the altar of your life. Jina la Bwana litukuzwe. When God says, "I am coming to bless you," it is going to operate in the relation of altar yako katika maisha yako. Unaishi aje na madhabahu. And that is why we see there are so many blessings in the Bible, but not everybody who gets them. Jina la Bwana litukuzwe. And these are truths we need to know. Baada yako kuokoka, Paulo anasema ufanyie wokovu wako kazi na kuogopa na kutetemeka. Na every time as you walk with God, you learn something new about yourself. Every time unasomaga a new thing about yourself. Unajua ya kwamba sikujua niko hivi. Tuseme Mungu anakufunulia unakuwaga na anger. As you work it through, ukimalizia anakufunulia unakuwaga na bitterness. As you work it through, ukimalizia anakufunulia unakuwaga na gossip and malice. As you work it through, anakufunulia unakuwaga muongo. He continues to work on you. And as you continue to surrender yourself, to yield yourself and tell him, "Yes, God, that is how I am. Change me." Do you know, the devil lies to us that we should hide our sins. Let me tell you, if we hide them, we will perish. But if we surrender them, we will be saved. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, safari ya Mungu kukutengeneza haitaisha, itaisha siku hiyo utatoka dunia hii. Hata mimi sijamaliza kutengenezwa, bado ninatengenezwa. Na wacha nikwambie, usidanganywe. Nobody is perfect in this world. Nobody. Nobody. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tunafanyiwa kazi. And when we take the word of God genuinely as it is, then we shall be able to see its power in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanajidanganya, ukianza kufanya kazi hapa madhabahuni, umekamilika, haujakamilika. Bado unaendelea kufanya wewe kazi. Kufanya kazi ya Mungu na wokovu, those are two levels of things. Lakini ile inatangulia ni wokovu yako. Wakati tutafika mbinguni, Mungu ataita kujeni hapa mapastors. Ataita hivyo. He will say saints, brethren. Tutaingia mbinguni na nini? Sasa hiyo hakutakuwa na title. Kazi tutaulizwa baadaye. Kwanza tutaulizwa maisha yangu niliishi aje nikiwa Mkristo. Kwa hivyo kwanza ni lazima nikuwe mwokovu kabla nikuwe pastor.
Pastor ni kazi nimepewa. Na mbinguni sitaingia juu ya kukua pastor, nitaingia juu ya kukua nimeokoka na nimekaa sawa sawa na mapenzi ya nani? So do not be deceived by the devil that because you give so much in the church, you will enter to heaven without Christ. It does not work that way. The devil has deceived the people of today ya kwamba kwa sababu unatembea na miujiza na Mungu anakutumia, you can live like the devil himself and think that you will enter heaven, kwa sababu Mungu alikutumia mtu akatembea. Ninawaambia hivyo kwa sababu Mungu atawainua wengine wenu na watumie. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilitoka katikati ya congregation nikiwa mshirika. In fact, I was a backbencher there. Na watu wengi wamehadaika hivyo kwa sababu Mungu anawatumia na wanatenda dhambi na bado anawatumia, wanadanganyika ya kwamba Mungu atawafavor waingie mbinguni wakiwa hivyo. That is a lie from hell. Bwana Yesu asifiwe. And that is why there is so much confusion in the church, because people are wondering, how come God is still using this person and the life of this person is like this? Do not be deceived. Bwana Yesu asifiwe. God is not corrupt. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kupatia Mungu worship ambayo ni pure na itakubalika, ni lazima uendelee kufanyia maisha yako kazi. Mungu akikuonyesha dhambi, do not overlook it. Mungu akikuonyesha dhambi, unaifanyia kazi. Usiifiche, usiignore, fanyia kazi. Kwa sababu as long as it is there, your worship will not be acceptable. Bwana Yesu asifiwe. Because our worship, we say, it is not about lifting hands and singing, it is about lifestyle. So every time you wake up and go to work, remember, I am in worship. Every time you are looking after your family, remember, I am in worship. Wakati watoto wako wanakukasirisha, ujue uko worship. So watch your usiongee maneno mengine hapo. Mtoto wako akuulize, mama, hata ninaulizaga, kuna watu kweli wameokoka, lakini ni wewe anajua kile ulisema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. When you are at your workplace and somebody angers you, remember, do not defile yourself because you are before God in worship. Your lifestyle is worship. Usiende kwa biashara yako uanze kuwekea watu kamawe na hapa chini unawaibia gramu 10 ya sukari, kwa sababu by the end of the day your lifestyle is worship. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakapoelewa hivyo, tutajichunga maisha yetu. Na nataka tujue hivi, hatumwabudu Mungu kwa sababu ya uwezo wetu. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ya kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika udhaifu wetu tusije tukasikia kuvunjika moyo ama kukata tamaa, lakini tumwambie Roho Mtakatifu atusaidie kwa sababu ya maisha yetu kuenenda katika njia zitakazomtukuza Mungu, kwa sababu that is a true worship. If each one of us would live a lifestyle that glorifies God, let me tell you, when we meet here on Sunday, there will be an explosion. Because the presence of God is already in all of us. So wakati tunakutana na hiyo presence ina join up together, what will happen? An explosion. And that is why you see the church of the Acts of the Apostles was very powerful. Because the Bible says they continued in the doctrine of the apostles, in the breaking of bread. So they would sit down and communicate with one another. This is what the Bible says. What does it mean? How do you apply this in your life? That was the effect. They never sat down to ask themselves. Ulisikia maneno ya fulani, fulani alifanya. They never sat down to do that. They would always sit down to discuss the word. Biblia inasema mahali fulani hivi. Je, hivyo wewe katika ufunuo ule Mungu anakusaidia inamaanisha nini? And then they would talk together. They would talk and they would talk. Nao kina Paulo walikaa wakitembelea hizo ushirika wakisaidia hao watu kubabanua maandiko. Nao hao watu basi wakaendelea wakikua katika ufahamu. Na jambo lingine hawakuondoa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuendelea katika maombi wakaendelea wakitafuta uso wa Bwana. Na kwa hivyo wakaendelea wakisafishwa na wakitakaswa na nguvu za Mungu zikijaa ndani yao, na hiyo kanisa likawa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. May God help us to be that kind of a church in Jesus' name. When we go through transformation, because I have seen one of the dangers katika wokovu. Many people Do not understand about transformation. Wakiokoka hawaelewagi kwamba sasa nimeanza safari ya transformation. Na transformation ni vita. Because what you see in your life, maybe you are struggling with anger. It might not go immediately. It is something that you are going to work out in your life. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes it will take you time. But what you are supposed to do is that you will not give up. And you will not accept it. Useme sasa nimekubali kukaa hivyo. Hapana, utaifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Becoming a true worshiper is a process that involves transformation and growth. Becoming a true worshiper is a process that involves transformation and growth. The true purpose of the gospel is to turn sinners into true worshippers of God. That is the true purpose of the gospel. The Bible says in the book of Revelation chapter 1 verse 5 and 6. Maandiko ninapenda sana. Ninapenda hayo maandiko sana. May God give us the deeper revelation of that word. The Bible says in the book of Revelation chapter 1 verses 5 and 6, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa nini alituosha? Nataka usikize hapo verse 6. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani. I want you to know that you are a kingdom and you are a priest. So everything you are doing in your life, you are offering a sacrifice unto God. How do you build an altar in your life? How do you draw the power of God in your life? Doing everything in accordance to the will of God. You are building an altar. You are offering sacrifices unto God. Because holiness is offering sacrifices unto God. And when you live a life of holiness, the altar of God automatically becomes established in your life. And when you have the altar of God in your life, the Bible says you are a kingdom. Then you are operating with the power of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni katika biashara yako utafanikiwa. Kama ni katika maisha yako utafanikiwa, kwa sababu umeestablish altar ya utakatifu kupitia maisha yako. Then you have the authority to command things in the spiritual realm na zinafanyika in the physical. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda uweke biashara mahali watu hawafaulu, unafaulu. Wakati zingine zinaanguka, yako inasimama. Kwa nini? Kwa sababu you already have an authority because the kingdom is living in you. So majority ya mambo yale tunaona katika maisha yetu hayajafanyika. Who is the cause? Sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa kama ufalme, tuenende na tujue kwenda katika njia za Bwana. Let me tell you, some things you not even need to pray for them. Ati maombi mingi, hapana. Kwa sababu already the presence of God is in you. Bwana Yesu asifiwe. Naona masaa yetu yameenda sana. Another thing, when we are sincere in our repentance and commitment to transformation, we continue to grow in our true worship, into true worshipers. Sorry. When we are sincere in our repentance and our commitment to transformation, we continue to grow into true worshipers. What does that mean? That true worshipers do not have to be perfect, but they are people who are sincerely committed to repentance and transformation. I want you, God, to transform me. Bwana Yesu asifiwe. I want you, God, to change me. I want you, God, to enable me to live a holy life. The other thing, when we worship Him in truth and in spirit, He reveals Himself to us and transforms our lives. Huwezi kuabudu Mungu katika roho na kweli na maisha yako ibaki vile. It can never. True worship is focused on whom God is, not what He can give. True worship focuses on whom God is, not what He can give. I want you to look at the life of Job. Sitasoma hayo maandiko. Job chapter 1, verse 1, and then you can go and read Bible chapter 1, verse 20 and 22. Job chapter 1, verse 1 and verse 20 to 22. Ayubu, Biblia inamtolea ushuhuda, inasema alikuwa mtu mkamilifu.
And then vitu zake zote zimemalizika. Pale chini, the Bible says he worshipped God. The Bible does not say he prayed, he worshipped God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuabudu Mungu sio kwa sababu ya yale ametenda, ni kwa sababu ya kujua yeye ni nani. Na kujua Mungu ni nani ni kujua character za Mungu. One of the characters of God is that he is faithful. Whether the situations of life, the ones you are going through right now, are bad, to remember that God is always faithful. Even now I am going through tough times, He's still faithful. He's still kind. He's still merciful. He's still able. He's still powerful. Bwana Yesu asifiwe. When you remember that, then you continue to live a lifestyle ambayo inamtukuza whether shida ziko ama haziko. Bwana Yesu asifiwe. A worshiper does not change by circumstances, but a worshiper changes the circumstances. Bwana Yesu asifiwe. I want you to go and do a study of the people in the Bible. People like Joseph, people like David, they were worshippers. They did not change by the circumstances, but they were constant in their love and devotion to God. Why? Because they had an encounter with God and they knew who he was. Na walipopitia katika hali hazikuwabadilisha, lakini walizibadilisha hali kwa sababu walijua Mungu ni nani na walijijua wao ni nani. Na kile tunahitaji sisi tukiwa Wakristo ni kuelewa Mungu ni nani na tuelewe sisi ni nani. Kwa hivyo hali zinapokuja, hata zikiwa hazitatugeuza sisi, lakini tutakaa tukiwa waaminifu kwa Mungu, na katika wakati wake Bwana atazigeuza hizo hali zikae kadri na mapenzi yake kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you, the will of God, it is never to put you to shame. The will of God, it is never to destroy you. Always remember that. God has nowhere ambapo ameandika fulani wakati fulani nitamwangamiza. Hakuna. Will ya Mungu kwa maisha yako siku zote inakuwa imeandikwa kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. But that will be determined by how you live. Look at the life of Joseph. This man amechukuliwa akatupwa kwa pit. Mungu akakontrol mawazo ya hawa watu. Wakaona wacha tumtoe tumuuze akakue slave. Wakamuuza. Kwenda huko akapatana na nani? Na bibi ya Potifa. Akawekelewa, akarushwa wapi? Jail. Akurushwa jail. Amerushwa kama hajafanya makosa. Hakuna mahali tunaona Biblia ikisema Yusufu akateta ama akasema Mungu amemwacha. Biblia inasema huko kote alienda Mungu alikuwa na yeye, alikuwa anampatia kibali. Kwa sababu gani? Yusufu alikuwa amejielewa yeye ni nani na alikuwa ameelewa Mungu kwake ni nani. And if we come to a place of understanding who God is and who we are, let me tell you, tutakaa juu ya hali, hatutakuwa chini ya hali. Unajua ukikaa juu ya mawimbi, ikikubeba itakupeleka mbali. Lakini ukizama chini ya mawimbi itakumaliza. And the will of God is that you be over the storms. You ride over the storms, not you succumb under the storms. And it doesn't mean that the storms of life will not come. Let me tell you, that one is not guaranteed. Hakuna mahali Biblia imetuguarantee storms za maisha hazitakuja. Ama kunayo? Hakuna. Imesema zitakuja. Lakini katika storm kukuja, hakuna mahali imetuguarantee zitatumaliza. Imetuguarantee kwamba sisi ni zaidi ya nini? Kwa hivyo hali zinapokuja, kwanza elewa Mungu ni nani kwako na ujielewe. That time even your prayers will change. You will stop the prayers of murmuring and complaining. And you will start the prayers of thanking and worshiping, because you know by the end of the day, God will work out this situation. Why? Because I love him. And number two, because I have been called according to his purposes. Bwana Yesu asifiwe. Unajua niko katika, I think that is why Joseph never murmured. He knew that I love God and I know I have been called in his purposes. So whatever I am going through, I am still in his purposes. Maana sijamuacha, na yeye hajaniacha. Kwa hivyo hata hii prison, it will still work for me in the purposes of God. Bwana Yesu asifiwe. May God help us to come to that level.
Jina Bwana litukuzwe. We live for God not because of what he can give us or what he has given us, but because of who he is in our lives. Tunamuishia Mungu sio kwa sababu ya kile anaweza kutupea. A true believer lives for God not because of what he can give them and not because of what he has given them, but because of understanding who he is. God is my creator and God is my God. So my life is subject to him. I automatically will yield my life to him because he has authority over me and I have to subject to what he says. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wakati mambo ni mazito, bado Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Na maisha yangu nitaendelea kumpatia kwa sababu bado anabaki kuwa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Those are the worshippers God is looking for. When Job has lost everything, he still says he's God. Jina Bwana litukuzwe. How many times do we not worship God because situations are tough? Jina Bwana litukuzwe. May God transform us to become true worshipers. Not because our businesses are thriving, not because our families are okay, but because we know God is constant and he never changes. And we know because God does not change, the situations are not going to destroy us. They are not going to consume us. The situations are going to change. The situations are going to transform us. The situations are going to make us. The situations are going to mold us. The situations are going to build us. The situations are going to lift us. Bwana Yesu asifiwe. May God help us to become true worshipers. Kupitia kwa Yesu Kristo, hapo ndio nilisema tunaanzia ninapomalizia with a personal relationship with God. And then tunapoingia katika ufalme wa Bwana sasa, tunakuja level 2 ya kufundishwa. Being made a disciple. And that is why everybody needs a local church. You have a pastor ambaye anakufundisha neno la Bwana. You have a fellowship of brethren, isipokuwa ni saa hii hatuwezi meet, where you can be able to relate in the level of the word, knowing the word of God, being taught the word of God. We usually have a class of discipleship ambayo tunapelekaga wale watu ambao wameingia wameokoka wakiwa wapi. We take them through the word. We take them through the what can I call them? The key doctrines of the Bible. Mambo kama the Holy Spirit, the word, prayer, tunawapeleka section ya kusoma. Ndio huyo mtu ajisimamie, ajue kujisomea Biblia, ajue yeye ni nani, ajue kujiombea, ajue kusimama wakati storm zinakuja, ajue kutafuta Mungu ndio apate hata Roho Mtakatifu. Those are the main doctrines of the Bible. We usually have that class, lakini saa hii kwa sababu ya hali vile ziko hatujairudisha, tutairudisha baadaye. Na unahitaji kufundishwa discipleship, kwa sababu discipleship is not about wewe kukuja kanisa uombewe. Na sisemi kuombewa ni kubaya, kuombewa kuko na sehemu yake, lakini sio kwamba wewe umebebwa hauwezi kujiombea. That is not the true church. Because when Christ called the disciples, he had 12. He impacted them and sent them to impact others. And the Bible says afterwards, aliwachagua wengine wakafika 72. Na akawatuma pia nao wakatengeneza nani? Wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. So when you enter in the church, in the house of God, first wacha kufikiria kile wewe utapata. Bwana Yesu asifiwe, as in material things. Fikiria kwanza kile Mungu anataka ufanyike katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hazina yako ya material things imewekwa katika kile Bwana anataka ufanyike kiroho. And unless you become what God wants you to become spiritually, you can never realize what God has kept for you physically. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtoto akiwa bado angali mtoto, mali yake inakuwa na nani? Na watumwa. As long as the heir is a child, mali yake inabaki kutawaliwa na watumwa. Mtoto ambaye ni wa president akiwa miaka 7, baba yake ako na gari gani? Range Rover. Anaweza peleka hiyo Range Rover? Ataendeshwa na driver, na akimisbehave driver atamchuna, hata kama gari ni ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
And the Bible says the wealth of the wicked. Hii utajiri tunaona duniani ni ya nani? Ni ya wateule. Lakini wateule hawataipata tu kwa kuitisha, wataipata kwa kukomaa. So what you should be working for in your life more than anything else, it is your Christian maturity. Jina Bwana litukuzwe. Ukikomaa kiroho, let me tell you, hakuna kitu Mungu hawezi kukuaminia. Hata ndege atakupatia, maana mali zote ni zake. Bwana Yesu asifiwe. So as we continue to be taught in the word and to become disciples and yield ourselves to God in our lives, tunaishia Mungu katika worship yetu inakuwa expressed through four things. Number one, lifestyle. Every day I want you to know, worship haikuishia kanisani on Sunday. Even when you be moving out of that door, remember I am still worshiping, because worship is not an event, it is a lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi unavyoishi maisha yako. Number two, actions. Actions sasa ndio hapo tunakuja ya kwamba tunainua mikono, tunatoa mali zetu. Those are actions. The other one are thoughts. How is your thought life? You must transform your thought life in accordance to the word. That is worship. And the other one, words of your mouth. And that is why David told God, let the meditation of my heart and the words of my mouth be acceptable. That is true worship. That your thoughts, wakati mtu amekukosea, unafikiriaga nini? Bwana Yesu asifiwe. We need to control our thought life. That it will glorify God. Jina Bwana litukuzwe. Because it will determine our worship. And then we need to control our words. Especially when we are going through tough times or when we are angry. Tumekasirishwa na watu, tunahitaji kucontrol our words. What comes out of your mouth? When somebody has wronged you, what do you say? When you feel like God has forsaken you, what do you say? Let the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, Lord. So from today, as you get out of that door, walk out remembering, my lifestyle is worship. And let you say every morning, God, today, I want to bring you a fragrance of worship. Let my life be acceptable to you. In whatever I am going to do, in wherever I am going to go, in whatever I am going to speak, in however I am going to behave. God, I want to bring you a sacrifice of worship. Bwana Yesu asifiwe. So in the morning you pray, God, help me today that I will bring you a worship that will be acceptable. As I relate with my family, as I relate with people in my place of work, and wherever I will go, in whatever I will do, God, I want to bring you a sacrifice of worship. And let me tell you, watch your life. Kama by the time unafika next year wakati kama huu, kama utaishi hivyo, whether the things will be the same, they will be totally different. Mambo ingine hata haihitaji maombi kubwa, inahitaji tu kuelewa ukweli na kuishi. Kuna milango inakuona tu inafunguka, inasema ni huyu anakuja, wacha tufunguke. Kwa sababu wakati unaishi hivyo, ufalme unajengeka ndani yako, na ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako ndio unaamurisha the spiritual world ndio inaamurisha mambo physical. So kama itajengeka ndani yako ufalme ya Mungu, mambo physical haitakuwa na ugumu kwako, itakuwa inaamurishwa na ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako. May you see that transformation and may you see that encounter in your life. It is my prayer that as you take that word and put it to practice, that you are going to see what God will do for your life and for his glory. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame mbele za Bwana. Nataka ujipeleke mbele za Bwana. Umwambie Mungu, nisaidie katika maisha yangu, in my lifestyle. God, let me offer to you a true worship.